Sakata la Haji Manara linazidi kushika hatamu katika media na sehemu nyinginezo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Haji Manara kuweza kujutia kwa alichokifanya kwa mke mkubwa, manake kumuolea mke wa pili, sasa hivi anaona kama alikosea hivi, so akawa ameshusha waraka wake kwa siku ya jana. Sasa leo bi mkubwa naye amepata nafasi ya kuweza kuzungumza chochote kumwelekea mume wake, na hapa amejaribu kuonesha busara zake za hali ya juu, na vile vile amejaribu kuongea maneno ya busara mno. Ameweka picha ya Haji Manara kisha akaandika, kila kitu ni subira, na kuombea subira mume wangu, na kuombea utulivu na hekima kipenzi changu. Lakini kabla sijaendelea kukusomea huu waraka wa Rubaina mke mkubwa wa Haji Manara, nikukumbushe tu kwamba mke mdogo ameuza story kwa Mange Kimambi, na alichokizungumza kule kwa Mange, anasema kwamba Haji Manara amekuwa akimabuse mara kwa mara, akimpiga, hata Dubai pia alimpiga, na ndio maana hayo yote yakatokea. Sasa huyu dada Rubaina anajaribu kumtetea mume wake na anakaa upande wa mume wake. Anaendelea kwa kusema kwamba usijaribu kumjibu yeyote kuanzia sasa, endelea kuwa na kifua kipana na hili litapita muda sio mrefu. Wewe ni mwanaume jasiri mno, na ndio maana neno lako kwa kila anayekutukana unaniambiaga tumwachie Mungu tu. Basi na hili tumwachie Mungu, kuwa kimya, endelea na majukumu yako ya kazi, yana muda basi. Dunia hii ndiyo itaongea kweli siku chache zijazo. Usijali abadani, endelea kujali familia na mambo yako tu. Acha hayo mambo yanayoendelea sasa, acha. Umesema umejifunza, sasa inatosha, fanya vitendo tu, mengine mwachie Allah. Nakupenda mno na nipo kwa ajili yako leo na kesho yake, my husband. Then Haji Manara naye akakomenti, nashukuru sana mke wangu na nimesikia neno lako, sijibu lolote na uzuri wake sio ya kudumu, yatapita, na mimi nitaendelea kuhifadhi asirini na kupenda mke mwema. So Haji Manara nao ndo anaamini ama ndo anaelewa kwamba huyu mwanamke wake ni mwanamke mzuri zaidi kuwahi kutokea katika maisha yake, ambayo tayari ameshakuwa na ndoa takriban 10, lakini Rubaina imeonekana ndio mwanamke mwenye busara zaidi, mzuri wa sura, umbo and everything. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, labda tu ni kukumbusha Haji Manara alichokuwa amemwandikia bi mkubwa siku ya jana, kabla ya yule Rushaina kwenda kwa Mange Kimambi na kuzungumza alichozungumza. So baada ya zile mbilinge zote, Haji Manara akaja na kuandika, ni basi tu uchawi upo, Bugatti na mke mzuri nyie hadi najiogopa. This means kwamba anaamini kwamba yule mke mdogo alimroga. That's it guys. Yaani anaamini kwamba bila kurogwa na yule Rushaina basi huenda hata singemuoa, lakini kwa sababu kulikuwa na kupuliziwa, that's why akamuoa wakati ana pisi kali hapa. Anaendelea kwa kusema kwamba halafu kwa kuvaa ni balaa na nusu, unajua kisha unajua tena, anajua nini avae wapi, depends na tukio. Nafikiri hapa mkisikiliza vizuri hiyo kauli yake mnaweza mkaelewa kwamba hili dongo linamuelekea Rushaina, kwa sababu Rushaina amekuwa ni mtu wa kuvaa hovyo hovyo. Moja kati ya picha ambayo Rushaina aliweza kuvaa, nguo aliweza kuvaa na ikazua mijadala kwenye mitandao ni hii hapa, na naamini kabisa kwamba Haji Manara waga amini kipindi kile hakujisikia vizuri kwa sababu Diamond yuko pale, watu wanaowaheshimu wako hapo, then mke wake anavaa vitu kama hivi, sidhani kama alijisikia vizuri kabisa kwa namna yoyote ile. So Haji Manara bana anaendelea kuzungumza katika waraka wake ambao alimwandikia mke wake, na nitaendelea kukusomea kama ifuatavyo. Maanake anaonekana alikuwa na mengi kweli kweli moyoni mwake. So anaendelea kwa kusema kwamba ni mwanamke classic. Yes, yuko zaidi ya standard, ni classic. That means kwamba hii yule mwanamke wake mwingine ni iko vice versa, yule hayuko classic, na wala hapo katika standard sidhani kama yupo. Anaendelea kusema kwamba kubwa kuliko yuko decent na ana haiba ya kuonekana kwa chochote atakachokivaa. Yaani ni ka Beyonce fulani hivi amazing. Mara nyingi naona comment zenu zikisifia kuwa najua kuvaa vizuri, mabibi na mabwana, si ya uhodari wangu, ni huyu beauty wangu hapa. Yeye ndio hupanga mimi nivae nini. Kuna muda nambishiaga, yeye ananiambia nisikize mimi, wallahi nikitoka tu najiona Iglesia fulani hivi la kibongo bongo, wakati ni shomvi tu kutokea Kariakoo. Mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Living Solomon anasema wanawake classic na wenye mvuto ndio watakaokuwa wengi peponi. Wenzangu mie tuendelee kuomba Mungu. Nafikiri hapa pia mmeelewa hili dongo linamuelekea nani kwa sababu ya vitu ambavyo Haji Manara amevipitia kwake, yaani bi Mdogo. Anaendelea kwa kusema kwamba you know what, wanawake wa aina hii hawana kupepesa macho juu juu. Ukikaa naye mahali akili na macho yake ni kwako tulivyo 100%. Na hapa nikukumbushe kwamba katika zile taarifa ambazo zimepostiwa kwa Mange Kimambi, kuna zile ambazo zinasema kwamba Rushaynah ameonekana amekamatwa mara kadhaa akiwa na message za kuchiti na wanaume wengine. Kwa Haji Manara anaamini kwamba Rushaynah ni mzinifu na amemchiti, amemsaliti mara kibao, wakati Rushaynah mwenyewe anakataa swala hilo na anasema Haji ana wivu mno kwa sababu alijaribu kuongea na rafiki wa Haji wakiwa huko vacation, lakini Haji alitoka mbio kutokea huko ndani alikokuwepo na kuja huku nje na kuwavagaa na kutaka na kuanza kumpiga Rushaynah. Hatimaye walipotaka kumuitia polisi, Haji akajifanya amezimia. Tunaendelea. Anakwambia kwamba halafu linatokea jitu linabisha kuhusu uchawi hamna. Upo, upo, upo. Na kwa bongo ndio balaa. That means kwamba anaendelea kupigilia msumari katika ile kauli yake ya kwamba yeye alioa lakini sio kwa akili yake, isipokuwa alirogwa na mke mdogo ili aweze kumoa. So hapo kama wewe ni mtu mzima na una akili zako, that means kwamba hiyo kodi ni nyepesi sana na uwezekano wa kuifungua ni 100%. Kiukweli bi mkubwa ni mzuri, lakini hata bi mdogo pia ni mzuri, isipokuwa tu tabia ndio zimepishana. Okay, Haji anamalizia kwa kusema Mungu we nitunzie huyu mke, nife nizike na eda nikalie ya Arabi. Kisha akaendelea kwamba ikitokea nioe mke mwingine na Ruby yupo, niiteni jibu wa milele. So hayo ni maneno ya Haji Manara ambayo ameweza kuyaandika katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini bi mdogo naye nikukumbushe tu ndo akawa amejibu alichokijibu hapa kwamba amemtaka mume wake akae kimya baada ya yote ambayo yamezungumzwa kule kwa Mange Kimambi, na ametaka utulivu wa hali ya juu kwa sababu yaliyoongelewa kule ni mazito, kwa sababu yameongelewa mpaka mambo ya chumbani, yameongelewa mambo ya aibu, vitu ni vingi vyenye fedheha. Kwa hiyo Rubaina amemtaka huyu mwanaume akae kimya kwa sababu pengine anadhani akizungumziwa huyu hata yeye anaweza akadhalilika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Haji Manara amesema amemsikia mke wake na hatazungumza chochote juu ya sakata ambalo limekuwa likiendelea, na alichokisema kwamba Rushaynah akiendelea kumchafua atamuitia press conference azungumze. Kwa hiyo waandishi wa habari, endeleeni na shughuli zenu, kwa sababu ameambiwa na mkewe asizungumze chochote na hatoitisha hiyo press conference. Kwa kifupi ni hakuna kitakachoendelea kutokea. Tujaribu kupita katika page ya Rushaynah tuweze kuona ni nini kimejiri huko katika ukurasa wake. Je, picha za Haji Manara zipo? Kama hazipo, je, vipi kuhusiana na picha za familia ya Haji Manara? Rushaynah tunaona amefuta kila kitu kuhusiana na familia ya Haji Manara pamoja na picha zake na kumbukumbu zote za kimahusiano. Lakini nikukumbushe pia kwamba huyu alikuwa ni personal assistant wa Haji Manara, ambapo baada ya muda wakatamaniana na kuamua kuingia kwenye ndoa. That's why Haji Manara anadhani amerogwa, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wake wa karibu kitambo sana, tangu mwaka 2018 huko walikuwa wako pamoja. Anyway, sasa mimi nataka tumwangalie Yogo Beat ambaye ni mzazi mwenzie na Rushaynah, Kwa sababu Yogo naye pia ameonekana kufurahishwa sana na kitendo cha Haji Manara kuweza kumtema Rushaynah. So ameposti picha yake hapa Yogo Beat, kisha akaandika nimezama 2023. Watu wamecomment ni wengi sana. Nataka kujua kwanza, kabla hapa alikuwa anapata comment nyingi kiasi hiko? No, alikuwa anapata comment 50, 19, kama unavyoona 27, but this time tunaona amepata comment 300. Hizi hapo comment 300 zote zimekuja kumpatia pongezi. Beka Flavour anakuambia Yogo mwenye biti zake, naomba kaka mwaka huu tufanye kitu cha ajabu sana kuwahi kutokea. Lakini pia Hashimu Ibwe yeye anasema kwamba sijapenda cheko lako, alafu akaweka emoji ya kucheka, that means kwamba hapa kuna kaunafiki fulani hivi. Then officially Fido yeye anasema kwamba utaibuka tu kaka, that means kwamba atatembelea upepo then ataendelea kupata umaarufu mkubwa, kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa hawamjui Yogo Beat, na pengine hata ulishawahi kusikia jina lake lakini sura yake hujawahi kuiona, lakini kupitia huu upepo ambao unaendelea, huenda ukamweka mjini ama ukampeleka mjini. By the way, huyo ni Producer wa Alikiba ametengeneza ngoma nyingi sana za Alikiba. Kuna Tommy Flavour hapa anasema kwamba mkono unauona sasa hivi. That means kwamba ameanza kunenepa kutokana na stress ambazo alikuwa nazo kwa yule baby mama wake ambaye ndo huyo mke wa Haji Manara. Namuita mke kwa sababu bado talaka tatu hazijamfikia. Alikuwa anampeleka puta enzi hizo. So mambo yamekuwa ni mengi sana, matukio ni mengi. Rushaina, Rubaina wamempeleka puta sana Haji Manara, na sasa hivi ameamua kufanya uamuzi sahihi, na inavyoonekana ama kwa statement za Haji Manara ni kwamba mwanadada anapenda sana umaarufu. Na alichokifuata kwa Haji Manara kilikuwa sana sana ni umaarufu na pesa, and of course umaarufu ameshaupata, lakini pesa ilikuwa changamoto kidogo kuipata. Kuna baadhi ya watu waga wanavumilia matukio kama haya kwa sababu wanafuata pesa na wanapewa pesa. Kwa hiyo inabidi tu avumilie, maana akiondoka hapo ajue ataenda kupewa wapi tena pesa. Na hiyo ni mbaya sana, unajikuta unafia kwenye ndoa. Maanake kama kweli Rushaina alikuwa ananyanyasika, vipi kuhusiana na kuendelea kuvumilia kwa sababu ya pesa? Vipi kama siku moja angepata matatizo makubwa na kufikia kutoa uhai wake? So tuache kuendelea kujiendekeza sana. Pesa ni kitu gani? Pesa zinatafutwa, pesa ni maua. So asitokee mtu yote akakunyanyasa eti kwa sababu ya pesa zake. No way, you run. Yaani mimi sishauri mtu yoyote akae kwenye mahusiano yanayotesa kwa sababu ya hela. Bana, mimi sina la ziada, tukutane tena next time.